Ni kwa muda mrefu sasa mkali wa muziki kutoka Bongo Flava Alikiba the King himself alikuwa hamfollow mtu yeyote katika peji yake ya Instagram au vipi eh? Ikiwa miezi michache iliyopita Alikiba aliwahi kupiga story na 255 ya Clouds FM na kufunguka kwamba mipango yake ni kuanza kumfollow mtu mmoja mmoja, ikiwa ni shabiki yake au mtu ambaye anamuinspire kwa kitu chochote kile. So kitu ambacho anatarajia kufanya ni kuanza kumfollow mtu mmoja mmoja kwa muda maalum, yani atakuwa anamfollow mtu mmoja then anamunfollow, anamfollow mtu mwingine. So hicho ndicho ambacho aliwahi kufunguka Alikiba kwenye 255 ya Clouds FM na kudai kwamba hiyo ni mipango yake hivi karibuni. Leo kupitia mtandao huo wa Instagram, Alikiba ameonekana kumfollow mwanadada Rihanna, ikiwa siku chache zilizopita Alikiba alikuwa anaonekana kutomfollow mtu yeyote au vipi eh? So Alikiba ameonekana kumfollow Rihanna, issue ambayo imezua gumzo kinoma katika mitandao ya kijamii na wengi kuhisi labda maybe kuna collab inakuja baina ya Kiba na Rihanna. So King Kiba kaanza kunyapia nyapia, kunyemelea nyemelea and stuff like that. Mimi na wewe hatujui au vipi? Unahisi ni sababu gani ambazo zimemfanya King Kiba kumfollow Rihanna, ikiwa hata dada yake wa kuzaliwa naye tumbo moja Zabibu Kiba hamfollow, mdogo wake Abdu Kiba hamfollow, mshikaji wake Kindakindaki Ommy Dimpoz, Dimpoz kwa pose hamfollow pia katika mtandao wa Instagram. Unahisi ni sababu gani zimepelekea Alikiba kumfollow Rihanna? Nidropishie comment yako hapo chini, ni kipi ambacho unahisi sababu iliyomfanya Alikiba kumfollow Rihanna? Mimi napita nayo kama kawis mwanangu. Usiache kubonyeza subscribe, niendelee kukusanua mastori makali. Ciao.